Ezra TV.
Mwanamke,
Moyo wa familia,
Ni mshauri wa kichwa cha familia.
injini pekee iliyoshikilia na kuvipa nguvu viungo vyote vya mwili,
yaani watoto na jamii yake.
Mwanamke huyu akijengwa katika misingi ya kimungu ni chombo kizuri kufanikisha maendeleo mbalimbali.
kuanzia kwenye malezi
Uchumi,
Elimu.
na maendeleo binafsi.
Allow us to bring you godly women.
allowance to bring you
Habari mtazamaji wa Ezra TV, kipindi hewani ni Godly Women, na ndani ya Godly Women tunazungumza mambo yanayohusu wanawake mbalimbali, lakini pia vijana wa kike na watu mbalimbali, hususan wanawake. Lakini leo ndani ya Ezra TV tutazungumzia mahusiano kwa ujumla, mahusiano ya kifamilia, mahusiano ya kidini na Mungu, mahusiano kiujumla, yani tunavyojua mahusiano kwa undani wake, mahusiano ni nini. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na mada yetu. Mwanamke,
Moyo wa familia,
Ni mshauri wa kichwa cha familia.
injini pekee iliyoshikilia na kuvipa nguvu viungo vyote vya mwili,
yaani watoto na jamii yake.
Mwanamke huyu akijengwa katika misingi ya kimungu ni chombo kizuri kufanikisha maendeleo mbalimbali.
kuanzia kwenye malezi
Uchumi,
Elimu.
na maendeleo binafsi.
Allow us to bring you godly women.
allowance to bring you
Tumerejea mtazamaji wa Ezra TV ndani ya Godly Women. Kipindi hiki bila kusahau kinaanza kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili. Saa 1 kamili ikifika, kuwa katika TV yako, angalia kipindi hiki cha Godly Women. Na ndani ya Godly Women leo tutazungumzia mahusiano. Siko peke yangu hapa, nipo na mwenzangu Rawia pamoja na Lina. Mimi naitwa Rachel Msami, na ndani ya Godly Women leo tutazungumzia mahusiano ya aina tofauti. Mahusiano ya kikazi, mahusiano ya kibiashara, mahusiano ya kifamilia, mahusiano ya kindugu, mahusiano ya kimungu, yote kwa ujumla. Kwa kuanza kabisa tutaanza na Rawia. Rawia, tunapozungumzia mahusiano, tuanze kwa mahusiano ya kimungu. Tunapozungumzia mahusiano ya kidini au imani au Mungu, unaweza ukaelezea ni mahusiano ya aina gani?
Ndio, mahusiano ya kidini au ya Mungu ni kama vile mtu unavyojiweka karibu na Mungu, kwa sababu ukiwa na mahusiano mazuri wewe mwenyewe binafsi na Mungu, mambo yako lazima yanyooke, kwa sababu utakuwa kwamba kuna mambo mengine unakwama, lazima umshirikishe Mungu. Kuna muda binadamu unatakiwa ukae pembeni, wewe unaongea na Mungu, unatafuta simu yako tulivu, unaongea na Mungu kabisa.
Kweli.
Mungu unapeleka yale matatizo yako yanayokusibu mbele ya Mungu na Mungu anakusikia. Kwa ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu yanakusaidia pia.
Na tunapozungumzia mahusiano ya kikazi au biashara, wewe unaelewaje?
Mahusiano ya biashara au kikazi, sana sana tukiongelea kwenye upande wa mawasiliano. Wewe kama unafanya biashara lazima uwe vizuri na mawasiliano mazuri na wafanyakazi wako, wateja wako, kwa sababu kuna wale wengine wana zile lugha chafu.
Kweli?
Leo mteja amekuja, umemjibu hichi, umemjibu kile unachojisikia wewe. Mimi siwezi kurudi kwa sababu una mawasiliano mabaya na mimi. Hivyo.
Haya, turudi kwako Rawia. Lina. Umebadilika leo, umefanana na Ramu. Tukirudi kwako Lina. Lina, yani ukisikia mahusiano ya kikazi, wewe unaelewaje?
Mahusiano ya kikazi kwa mimi ninavyoelewa ni vile ambavyo mwanamke anahusiana na watu wa mazingira ya sehemu anayofanya kazi. Popote pale anapofanya kazi, jinsi ambavyo anahusiana na wale watu ambao wanafanya nao kazi.
Kazi au biashara au
Ehe, jinsi ambavyo wanaheshimiana, wanaaminiana. Tunaona kwamba mwanamke au mtu yeyote anaweza akawa yupo katika nafasi tofauti tofauti kazini. Tunaweza tukawa wahasibu huko, nafasi mbalimbali.
Kweli.
Sasa katika hiyo nafasi yako unakuwaje mwaminifu? Unaelewa? Unatakiwa kutengeneza mazingira ambayo ukawa unaaminika, viongozi wako wanakuamini, ukawa mtu ambaye unaweza ukategemeka.
Kama ukiwa mwajiriwa sasa hapo.
Ehe, lakini pia hata masuala ya kuheshimiana, jinsi ambavyo unaheshimiana na wafanyakazi wenzako, jinsi ambavyo unachukuliana nao, hapo ndo masuala mazima ya mahusiano ya kikazi.
Na biashara kiujumla. Lakini pia mahusiano ya kimungu sasa hapo unaweza ukazungumziaje?
Ndio. Mahusiano sasa ya kimungu au tuseme ya kiimani ni mahusiano sasa ya mtu binafsi na Mungu wake.
Ya kiimani.
Jinsi ambavyo mtu binafsi anapata muda wa kuhusiana na Mungu. Na tunaambiwa kwamba ili muweze kuhusiana lazima kuwe kuna mawasiliano.
Kweli.
Tuna muda wa kuwasiliana na huyu Mungu. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunakuwa tunawasiliana na Mungu ndivyo jinsi ambavyo tunakuwa tunakuza Kukuza haya mahusiano. Tunaambiwa kwamba tukienda kwa makanisani tunaambiwa Mungu anawasiliana na sisi kupitia neno na sisi tunawasiliana naye kupitia maombi, lakini wachache tunaomba. Kwa hiyo
Lakini tunawasiliana na Mungu Jumapili tu au labda Jumamosi tu au tunaweza tukawasiliana tu na Mungu siku yoyote?
Kila siku, kila siku. Ili mahusiano yadumu, kwa kadri ambavyo mnazidi kuwasiliana ndivyo ambavyo mahusiano yanadumu. Au tuchukulie mfano, hujaolewa, lakini tunaweza tukachukulia mfano wa watu walioolewa.
Sijaolewa. Tena kuwa makini hapo.
Huwezi kusema kwamba utakuwa unawasiliana na mume wako Jumapili tu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Au unawasiliana naye Ijumaa tu. Ni kitu ambacho kinatakiwa kuwa kila siku, kila siku, kila siku, continuous. Ndivyo ambavyo mahusiano yako yanajengeka na yanakuwa imara. Kwa hiyo pia na Mungu naye, ili mahusiano yetu yaweze kuwa imara na Mungu, tunatakiwa kuwa tunawasiliana naye continuous, kila siku. Sio Jumapili au Jumamosi tu au Ijumaa tu.
Lakini Rachel, pia ukiangalia, tukirudi katika mahusiano ya kikazi, kuna wale wadada ambao unakuta mtu amepata kazi, amepata cheo fulani, amebarikiwa na Mungu hivyo kapata cheo fulani. Unakuta wale watu wanashindwa kutumia vyeo vyao vizuri kwa sababu wadada wengi sana wakifika kwenye ngazi fulani hivi wanakuwa wanadharau wale wa chini.
Wanasahau.
Unakuta mtu anamdharau wale wa chini au hawezi akanisaidia kitu fulani kwa sababu sikashafika matawi. Yaani wanawake wa hivi wanakuwa wanakwamisha wengine kwa sababu mwingine anakuangalia wewe na Rachel amefika sehemu fulani. Ninapomwangalia yeye lazima na mimi nifike sehemu fulani kwa sababu namtegemea yeye. Unavyomringia yule, unavyomdharau wa chini yako, it means unaendelea kumkwamisha. Na hiyo haitakiwi. Ukiwa na mawasiliano mazuri na wafanyakazi wenzako, kuna kitu fulani wanapata kutoka kwako, lakini kuliko ni ile kujikweza wewe
Wakati mwingine unaweza ukapandishwa hata cheo.
kabisa, kwa sababu unajua hata kupandishwa cheo inatokana na watu wenyewe, kwa sababu sisi hatuwezi kukubali wewe kiongozi wetu kama una mahusiano mabaya na sisi.
Mahusiano mazuri.
Una mahusiano mazuri ya tunakufikisha sehemu.
Na Lina, mahusiano ya kifamilia au ndugu, jamaa, marafiki, unazungumziaje mahusiano ya aina hiyo?
Tunapokuja sasa kwenye mahusiano ya kifamilia, tunaangalia jinsi ambavyo mtu anachukuliana na wanafamilia wake, au kama ni marafiki au ni ndugu.
Anavyoishi nao.
Jinsi ambavyo unachukuliana nao hapo nyumbani, mnaishije, unachukuliana nao katika mtazamo gani, hivyo. Nyumbani tuna wasichana wa kazi, ndio ma house girl. Nao pia wakishafika pale wanakuwa pia ni sehemu ya familia.
Ya familia.
Unachukulianaje nao? Hao ndio mahusiano. Jinsi ambavyo unapendana na mtu, unamheshimu, sawa ndio, ni msichana wa kazi ndio, lakini kuna ile kumheshimu, ile tu kwamba ile hali tu kwamba yani ukweli halisi kwamba ni binadamu mwenzio.
Unavyomtreat.
Kwa hiyo unampenda, unamheshimu hivyo. Lakini pia hata watoto wako jinsi ambavyo unawatreat hivyo. Unatakiwa kutengeneza mazingira ambayo yanatengeneza mahusiano yenu hapo nyumbani yakawa imara. Muda mwingine pia hata lugha tunazozitumia humu majumbani. Tuchukulie mfano kwa watoto. Wazazi wengi wanapenda sana kutukana. Naona sijui wanachukua tu ile simple kwamba ni mwanangu. Unakuta anatoa tu, anatoa tu matusi.
Hasira.
Au hata muda mwingine tu mume na mke wanaweza wakaudhiana pia wakatukanana. Sasa hakuna kitu kibaya kinachovunja mahusiano kama maneno. Yaani unaambiwa ni bora ukakasirika ukanyamaza. Lakini ule umekasirika unaanza tu sijui pumbavu, sijui nini. Unaambiwa yes.
Umerudisha nawe.
Wanasaikolojia wanasema kwamba mtu unaweza ukamtukana akakusamee vizuri. Alinitukana ukaenda kwa msamaha, nisamee nilikutukana. Lakini unaambiwa lile neno huwa linaacha alama moyoni, kitu ambacho ni kibaya. Unatakiwa hata kama ndio unafanya kosa, lakini yani at least ile kosa ambalo hata mtu akisamee linaisha kabisa. Lakini sisi wanadamu ndio atakwambia nimekusamee, lakini siku tu ukifanya kosa lingine anasemaga lakini aliwahi kuniambia mpumbavu.
Alishawahi kufanya.
Kwa hiyo tuwe makini jinsi tunavyochukuliana humu majumbani, upendo, kuheshimiana, tukizingatia pia na lugha tunazoambiana kwenye familia na zenyewe zinaambata kwenye mahusiano ya kifamilia.
Sawa. Rau, mahusiano ya kifamilia. Achana familia tu, kuna ndugu, kuna jamaa, kuna watu ambao wametuzunguka mbali na familia ambao unaishi naye. Lakini kuna familia nyingine ambazo hatuishi nazo. Unaweza kuzungumziaje mahusiano?
Mahusiano lazima yawe mazuri. Wewe kama mwanamke lazima utengeneze mahusiano mazuri na jamii yoyote ile inayokuzunguka kwanza. Inaweza ikawa sio familia yako, anaweza akawa hata sio ndugu zako. Lazima uwe na mawasiliano nao mazuri kwa sababu wale ndio msaada. Kumbuka wengi wao wanakuja kifano mjini. Umekuja mjini, ndugu zako umeacha sehemu fulani huko. Wale wanaokuzunguka ndio ndugu zako baada ya wale ndugu zako ulioacha kule. Leo na kesho kutwa umepata tatizo, wale ndio wanaokuja kukusaidia. Kwa hiyo ukitengeneza mawasiliano nao mazuri, wale baadaye ndio wanakuja kuwa msaada mkubwa. Hata Okay, sawa, tuache kuangalia kwenye upande wa naniliu wa majirani.
Mm.
Ukija kuangalia kwenye upande wa familia, mama au baba lazima uwe na mawasiliano mazuri na wale watoto wako na mke wako wewe mwenyewe, au mama uwe mawasiliano mzuri na mme wako, kwa sababu ukija kuangalia mawasiliano mazuri pia yanatengeneza familia iliyo bora.
Mm. Mm. Mhm.
Mm.
Wewe kama mzazi ukiwa unajiheshimu, unaheshimu familia yako, kuna muda unatenga muda na familia yangu, unamheshimu kila mmoja, na uhakikishia hata wale watoto wanaoendelea kukua wanaiga kutoka kwako.
Mm.
Mama anaishi hivi, anaishi hivi, anaishi hivi. Baba anaishi hivi, anaishi hivi na watu. Kwa sababu gani nisimkopi yeye?
Mm.
Umeona? Hata anavyoendelea kukua, anakuja kutengeneza na mtoto mwenyewe anakuja kutengeneza ile familia yake iliyo bora kutokana na wewe mzazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mawasiliano mazuri na familia yako pia yanakutengenezea kitu kilicho bora.
Sasa hebu tuelezee kidogo hapo kwenye mahusiano labda ya ndoa. Najua hapa hamna aliolewa hapa au kuna mtu ameolewa? Hamna aliolewa, lakini tunaweza tukagusia kidogo mahusiano ya ndoa. Tuanzie kwa mahusiano ya ndoa.
Mwanaume na mwanamke wanatakiwa wawe wanaheshimiana kwa sababu tayari mpo pamoja. Mkiwa pamoja kwenye ndoa lazima mwanamke amheshimu mwanaume, mwanaume amheshimu mwanamke, kwa sababu tayari mmeshakuwa ndugu.
Okay.
Hivyo. Na kingine, mwe mnafanya kitu kwa ushirikiano, kwa sababu nyie ni watu ambao mnategemea ni maendeleo.
Pamoja. Mm.
Kama una kitu unataka ufanye, mshirikishe mwenzako ili na wewe akusupport.
Mm.
Lakini ukiwa una kitu afu unafanya kwa siri, inakuwa haipendezi, kwa sababu mtu hawezi akajua wewe unahitaji nini, hitaji lako ni nini.
Mm. Mm. Mm.
Na pia kingine ni watu kuwa wawazi, inakuwa ni mahusiano mazuri sana.
Mm.
Kama una kitu kinakuumiza, kuwa mwazi kuliko kuwa na kitu ndani.
Mm. Mm.
Mwenzako amekukosea, muite pembeni, mrekebishe, bana ulichofanya hichi na hichi na hichi sio vizuri.
Mm.
Natakiwa tuende hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwa upendo.
Hivyo, yeah.
Mm. Kwako Lina, tunazungumziaje mahusiano ya ndoa?
Labda niongezee tu hapo kwa Rauhia, katika mahusiano ya ndoa hatuwezi pia kusahau swala zima la upendo, kujaliana.
Mm. Mm.
Mume na mke wanatakiwa waonyeshane upendo. So ule upendo tu ambao mnaonyeshana wakati wa uchumba, alafu ukifika humo tena kule kujaliana nini kunakuwa hamna.
Mm-hmm.
Kwa hiyo unatakiwa kuwa kuna ule upendo, kujaliana kunakuwa ni vitu ambavyo vinafanya mahusiano yanazidi kuwa na nguvu kuliko kukawa hamna upendo.
Unakata tayari ushaolewa. Mm. Mm.
Ni hivyo.
Watu wanaishi miaka 80. Tulikuwa tunaona wazazi wetu zamani, wa bibi zetu, babu zetu au baba wazazi wetu. Naamini hata wazazi wako wapo, si ndio?
Ndio.
Wameishi miaka mingi sana ya ndoa. Lakini sasa hivi kuna kama kauhaba hapa. Yaani watu wanakaa miaka 3 ya ndoa wanaachana. Kama mwaka mmoja ya ndoa wanaachana. Hebu niambie vizuri, yani unahisi wewe sababu inayosababisha watu wanaachana, yani mapema kabisa ni ndoa, mahusiano ya ndoa, yani nini kinatokea hapo mpaka mahusiano ya ndoa yanakuwa sio imara au yanakuwa sio bora?
Kwa mimi ninachokiona kwa sasa hivi kumekuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili. Hiko ndo ninachokiona.
Sawa. Mm.
Na kuna vitu mbalimbali ambavyo kwa namna moja au nyingine nahisi vinachangia kuwa na hali kama hiyo.
Mm. Mm.
Zipo platform mbalimbali zinaongelea kuhusu masuala sijui ya mwanamke kuwa kwamba awe na sauti sijui na nini.
Mm. Mm.
Ni kitu kizuri, mwanamke anatakiwa kusikika.
Mm. Mm.
Sema muda mwingine inakuja kuwa kutafsirika katika namna ambayo nyingine katika akili ya mwanamke.
Mm.
Unakuta hata kitu yani hakuna logic ya kubishana kwenye ndoa, lakini utasikia tu haki sawa, haki sawa, sasa hivi ni haki sawa.
Mm. Kabishana. Eh.
Hivyo sasa ile haki sawa yeye anaibeba katika ule mtazamo kwamba hataki kujishusha, haijalishi nini, hata kama katika situation hata katika situation ambazo anatakiwa kujishusha, yeye anasema sijishushi.
Mm. Mm. Haki sawa inavuka mipaka sasa. Mm. Mm.
Anakuwa na ile notion tu kwamba wanawake tunaonewa, wanawake tunaonewa. Kwa hiyo anakuwa na muda wote yupo amekaa kikupambana pambana.
Mm.
Kwa hiyo hii nayo kiasi fulani kwa upande wangu nahisi inachangia migogoro na
Mm.
Lakini pia kitu kingine kinachoweza kuchangia, uaminifu.
Mm. Mm.
Unajua kama una mwenzako alafu wewe sio mwaminifu kwenye ndoa, huwa inapelekea sana watu kuachana. Ndio maana unaona watu wafiki miaka waliohitaji wewe, watu wanaishia njiani.
Mm.
Kwa sababu unakaa na mtu unaona kabisa huyu ananidanganya.
Mm. Mm.
Unamvumilia, unamvumilia, lakini kwa nini ananifanyia hivi, anakudanganya. Mwisho wa siku una give up, unasema kwa nini sasa mimi mtu nikae na mtu anidanganya, bora niondoke zangu.
Wazee wetu wa zamani walikuwa waaminifu sana.
Yaani uaminifu, kwa sababu kama aliweza kuishi na mtu kutoka enzi na enzi mpaka akafikia miaka 80.
Mm. Alafu zamani nasikia walikuwa wanachaguliwa tu, yaani wewe nyumba fulani nenda pale, nyumba fulani.
Sasa hivi mwanamke wa sasa hivi huwezi ukamchagulia tu umeletea wewe utaolewa na kijana, kijana ndio huyu hapo utaolewa naye.
Mm.
Simjui tabia, sijui ukoje, sijui ukoo wake. Yaani mimi nimeletewa tu, haiwezekani kwa sababu kwanza sasa hivi mambo yameendelea sana. Utandawazi ni mwingi. Ni bora umjue mtu tabia yake. Unaweza ukaolewa na mtu hata hujui tabia yake. Mkafika huko ndani hamwendani, mwisho wa siku mnaishia kupigana tu.
Mm.
Lakini sababu nyingine mimi naiona pia ni ile asilimia kubwa saizi ya vijana Nizungumzie sana sana kwa sisi wanawake, kwa sababu ndio ambao nimeshakaa nao na nasikia.
Ndio
Unakuta mtu hata hajaolewa ndo anaelekea kuolewa, ila anakwambia yani hapa na kazi yangu, akinizingua tu hawezi kunizingua maana na kazi yangu. Yani hata kuolewa hajaolewa, yani amekaa tayari kwamba akinizingua, yani hata kuolewa hujaolewa,
Ashajiandaa kiugomvi.
Unajua
hujaona huyo mwanaume ni wa aina gani. Kwa hiyo ile hali kwamba tayari unaenda kukichukulia kitu kwamba unawaza tu kwamba itatokea hasi, unawaza tu mawazo hasi, pia inapelekea hiyo.
Mimi najaribu kuwaza hivi inawezekanaje? Yaani zamani babu zetu walikuwa wanaambiwa tu pale nyumba fulani kuna mwanamke anatakiwa aolewe. Yaani ni mzuri sana anakufaa, muoe. Na anamuoa, afu ameishi mpaka leo. Alafu sasa hivi tuna uhuru wa kuchagua mwanamke tunayemtaka, si ndio? Unachagua mwanaume unayemtaka, lakini hatudumu. Yaani najaribu kuwaza nini kinatokea.
Lakini kitu kingine pia nilitaka kuongea hapo, nilikuwa namalizia hiyo point yangu. Kitu kingine pia kilichofanya watu wa zamani wakakaa sana. Zamani kulikuwa hamna ule mwamko kwamba mwanamke, yani kwanza elimu ambayo imefanya sasa hivi wanawake wengi wana vipato vyao, lakini pia ile uelewa tu kwamba kama mwanamke jukumu lako duniani sio kuolewa tu, unatakiwa ufanye kitu fulani kwa ajili ya maisha yako, haukuwepo.
Jumuiya zile za wanawake zile. Kupika, kufanyaje?
Mtu alikuwa akishaolewa anaona ameshatimiza kusudi lake kwenye dunia hii, ni kuzaa na kusubiri siku ya kufa. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi kipindi kwa sababu kulikuwa hakuna huo mwamko, mtu unakuta anaolewa, anaweza akapitia mateso mbalimbali kwa mume wake, lakini anavumilia, akiangalia hana pa kwenda, kazalisha watoto 7, anaenda wapi?
Anavumilia. Sio tu mtazamo wa kuvumilia, lakini pia anasema huu ni mume wangu.
Alafu pia
Kwa anavyonipiga wakati mwingine ni anaona haki tu.
na hana kitu chochote kinachomuingizia hata 100. Haya, aondoke hao watoto 7 na mwachie nani, atamlea nani? Kwa hiyo anavumilia tu kwa sababu
Ndio ishafikia.
lakini muda mwingine pia tamaa, kwa sababu mtu anaoa, unajua kuna wale wengine wanaoa kwa ajili ya tamaa.
Sasa hivi.
Yeah, ndio maana unakuta ndoa hazifiki sehemu ambayo inapotakiwa. Yaani hatufiki, ndio ile hatui wakufa na kuzikana, unajua katikati tumeachana.
Yaani mwaka tu mtu ashaachana.
Tamaa, vijana wengi wana tamaa. Unakuta mtu kampenda mtu fulani kwa sababu mtu fulani yuko hivi, ile nataka nimuoe kwa sababu rafiki yangu ameoa, sijui amefanya hivi na mimi nataka nioe, lazima nivute jiko. Umeona? Ile inapelekea kuachana kwa sababu umeoa kwa tamaa. Wanawake ni wengi au sema wavulana ni wengi, bado hujaendelea. Kumbe wewe bado uko kwenye ule wakati wa nini wa kuchagua. Wewe ukakimbilia kuoa. Umekutana na mwanaume fulani na mpenda fulani, ndio ile unaanza kudanganya. Mwisho wa siku ndoa inavunjika.
Haya yalikuwa ni mahusiano ya ndoa. Tulikuwa tunazungumza hapa mahusiano kwa ujumla, lakini pia tumezungumzia mahusiano ya kwa upande wa ndoa. Tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea kuna mgeni hapa atajitambulisha ni nani na anahusika na nini, na atatuelezea kiundani zaidi kuhusiana na mahusiano ya kazi, lakini pia ya biashara, atatuelezea pia kwa ajili ya mahusiano ya ndoa na mahusiano ya huduma.
Ezra TV.
Tumerejea mtazamaji wa Ezra TV ndani ya Golden Woman, na kama nilivyokuambia kwamba tukienda mapumziko tukirejea tutakuwa tuna mgeni, na mgeni yuko hapa mbele yetu. Mgeni atajitambulisha ni nani, anatokea wapi, alafu tutaendelea na mada. Karibu mgeni.
Asante, mimi naitwa Evasia Shaga, ni mke wa mume mmoja, lakini pia ni mama wa mtoto mmoja. Mimi pia ni mke wa mtumishi wa Mungu, lakini pia mimi pia ni mtumishi wa Mungu na pia ni mfanyabiashara. Yes.
Sasa tutaenda kwenye mada moja kwa moja. Mada inauliza, unawezaje kujigawa kwenye majukumu matatu kwa wakati mmoja? Wewe ni mama, umesema, kwa hiyo kipindi ni mahusiano, na utatuelezea mahusiano yako, unajigawaje mahusiano yako kwenye kuwa mama kwa familia, unadili na mume, unadili na mtoto, lakini pia unajigawanyaje kwenye huduma yako, ni mama mchungaji umesema, lakini pia ni mchungaji, ndio?
Okay.
Lakini pia unajigawanyaje kwenye biashara zako au kazi zako unazofanya?
Okay. Unajua kila kitu kina vipaumbele, lakini pia inapokuja kwenye swala la Mungu pamoja na biashara na ndoa na nini, hata Biblia inasema kila jambo lina wakati wake.
Okay.
Kwa hiyo kwa mimi huwa nina master kwa kukiwekea kila kitu muda wake. Huwa nina ratiba yangu maalum ambayo inanifanya siwezi kupelea kwenye eneo lolote, kwa sababu ukiangalia Ukiweka swala la huduma sio swala dogo. Kija kwenye ndoa sio swala dogo, kija kwenye malezi sio swala dogo, bado hujaingia kwenye biashara. Bado kuna familia yako, kuna ndugu, jamaa na marafiki, bado kuna jamii iliyokuzunguka. Kwa hiyo hivyo vyote vinakuhitaji. Na kitu usipokipa kipaumbele, aba ni watu wako karibu, usipokipa kipaumbele huwa wanajua. Kwa mfano umeweka sana huduma mbele, umesahau ndoa. Sababu pamoja na kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini anapofika nyumbani ule utumishi wa Mungu, unakuwa mtumishi wa Mungu lakini yes, uwe mama, uwe mke.
Una wajibu.
Ndio maana ukifika nyumbani huitwi pastor fulani, ukifika nyumbani unaitwa mama fulani ama unaitwa mke wangu. Unaelewa? Kwa hiyo vile vitu, kila kitu kinahitaji muda wake, kila kitu kinahitaji ratiba yake maalum. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mimi kipaumbele changu sana sana mimi ni huduma ama ni ndoa sana kipaumbele ama hapana. Kila kitu ninakifanya kwa wakati wake. Hata Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Hivyo ndio inaniwezesha mimi kumaster vile vitu vyote kwa wakati mmoja.
Sawa.
Yes.
Na jukumu la mwanamke katika mahusiano ya Kikristo ni yapi?
Jukumu la mwanamke kwenye mahusiano ya Kikristo ya kanisa. Okay. Mwanamke ana mchango mkubwa sana na of course mwanamke asingekuwa na mchango hata kwenye Biblia wasingeonekana wanawake kama kina Esther, kina Deborah, Mariam, Ruth, Naomi. Maanake ni kwamba mwanamke kuna nafasi ambayo anayo. Ndio maana hata Mungu alisema Adamu atamfanyia nani? Msaidizi.
Saidizi.
Yule msaidizi akuleta kitu kingine. Alileta nini? Mwanamke. Kwa hiyo mwanamke kwa nafasi nyingine pia anaweza kusema kama msaada kwenye nyumba ya Mungu. Sio tu msaada, yani nikisema msaada, unajua kuwa msaidizi, unaweza kuwa msaidizi kwenye nyumba ya Mungu, kwa mume, lakini pia hata kwenye nyumba ya Mungu, kwenye kanisa, kwenye dini, unaweza kuwa pia msaada. Kuna wanawake hapo makanisani wanaibeba huduma kwa kuomba. Wengine wanakarimu watu, wanakarimu wachungaji, wanakuja kwenye, ndio maana ukiangalia hata makanisa mengi unakuta wanawake ni wengi sana, kwa sababu wanawake wana ule moyo wa kupokea, yani kwa kukubali kwa haraka na kushika kitu kwa haraka, hivyo wanafanyika msaada kwa haraka. Nielewa. Kwa hiyo mwanamke ana nafasi kubwa sana, ni kitu kipana sana ambacho umeniuliza, lakini kwa kifupi ni kwamba mwanamke ni msaada mkubwa sana kwenye mambo ya Mungu.
Na katika labda jukumu la ndoa sasa mwanamke anatakiwa afanyaje majukumu yake?
Okay. Nalo pia ni jambo pana, lakini mwanamke ili uweze kusimama kwenye eneo lako la ndoa, cha kwanza kabisa lazima ujue nafasi yako kama mke. Ujue kama mke nafasi yako, lakini pia ujue nafasi yako kama msaidizi. Ndio inakuwezesha zaidi kuweza kusimama kwenye ile ndoa. Lakini pia unajua kila kitu ambacho kilichopo hapa duniani, kila kitu kimefichwa kwenye neno la Mungu. Hata mwanamke unaweza ukajua nafasi yako ufanye nini kupitia neno la Mungu. Kuna wanawake wako kwenye ndoa lakini mpaka sasa ndoa labda na miaka 5, miaka 3, hajawahi kujua afanyeje. Yaani niishije kwenye ndoa, nitembeeje, nikaeje, yaani natakiwa niende vipi? Lakini ukiingia kwenye lile neno la Mungu vizuri ukajifunza, utagundua kwamba kuna mafunzo pia jinsi ya mwanamke kuishi kwenye ndoa yake. Lakini naweza nikasema kwa ujumla kwamba ili mwanamke uweze kuimudu ndoa, uweze kuishika ile ndoa, dig deeper to the word of God.
Sawa.
Ingia kwenye lile neno la Mungu, tafuta zile hints za namna ambavyo mwanamke anaweza kuiendesha ndoa yake. Sehemu nyingine Biblia inasema mwanamke mwenye hekima ataijenga nyumba.
Ndoa yake.
Hekima unaipata wapi? Hekima unaipata through knowledge. And knowledge come from the word of God. Kwa hiyo unaweza ukaijenga nyumba yako kupitia lile neno linalotoka kule. Kwa hiyo kwenye neno hatujifunzi tu namna ya kuomba. Kwenye lile neno mtu kama mwanandoa, mke mwenye ndoa, unajifunza vitu vingi. Kuna kwenye neno la Mungu kuna mpaka namna unaweza ukavaa kwenye neno la Mungu. Kuna namna mpaka unavyotakiwa kuongea na mume wako. Kuna namna ambavyo unatakiwa hadi kumtreat mumeo. Vipo vile vitu vimefichwa kwenye neno la Mungu. Hakuna kitu hapa duniani ambacho hakipo kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo ili naweza nikasema kwa kusum up kwamba ili mwanamke yote ambaye yuko kwenye ndoa, ili uweze kuimaster ndoa yako, Dig deeper to the word of God. Ingia kwenye ile neno la Mungu afu muombe Roho Mtakatifu aendelee kufundisha taratibu. Utaanza kuona hata mambo yanakuwa mepesi.
Na je,
Sasa wewe ni mama mchungaji, lakini pia mbali na kwamba wewe ni mchungaji, ni mke wa mchungaji.
Yes.
Kuna umuhimu wa kusupport huduma ya mume wako?
Okay. Umuhimu upo mkubwa sana kwa sababu Mungu alipomleta mwanamke alisema anamfanyia damu msaidizi. Manake ni kwamba akisema amekuletea msaidizi, manake ni kwamba kuna jukumu alilonalo yule jamaa, anahitaji mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo kama mke ambaye ni mama mchungaji, mfano mimi ni mama mchungaji, I support my husband kwenye maono aliyokuwa nayo. Na ndio maana it is very dangerous for a woman or for a young girl kuolewa, kuingia kwenye mahusiano na mtu asiye na maono, mtu asiye na kitu cha maono, yani chana vile vya kushikika, maono. Kwa sababu specifically Mungu ameumba mwanamke na uwezo wa kusaidia kitu. Kwa hiyo ukiolewa na mtu ambaye hajui anapoenda, hana direction yoyote, hana kitu ambacho anakiona mbele, hiyo ndoa inakuja baadaye kuwa changamoto. Sasa kama mwanamke umesimama kwenye eneo lako. Lakini although ukisimama pia kwenye nafasi yako, still you can push the man akaanza kuona hata kile ambacho alikuwa hakioni. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kwa mwanamke kusupport huduma ya mume. Sio tu huduma, hata biashara, hata chochote ambacho, yani tukiongelea ndoa, mwanamke yuko pale kwa ajili ya kusaidia yule mtu aende juu.
Kila anachokifanya.
Kwa hiyo ndoa iwe ni kazi, kumshauri namna ya kubehave kazini, kumpa hata mbinu zingine, hata mbinu za kibiashara, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Kazi.
Ndio hekima hiyo ya mwanamke, inatatua matatizo mbalimbali.
Sasa mwanamke ana, yani kuacha tu mwanamke, kuna kila binadamu au kila mtu ana karama yake ambayo Mungu amempa.
Yes.
Ndio? Wewe kwa mfano sasa, nitakutolea mfano wewe, Rauhia.
Yes.
Ana karama ambayo Mungu amempa na mume atakayempata ana kitu ambacho Mungu amempa. Anapohangaika kupalilia ya mume wake, vipi cha kwake yani? Au Mungu anakupa, tunaposema Mungu anakupa kufanana naye, maana yake mnakuwa mnafanana hadi karama kama ilivyokuwa kwako.
Okay. Of course hicho kitu kama kikiwa misunderstood waga kinaleta vita hapo mbeleni, lakini kama mwanamke ukijua nafasi yako kwanza kwa huyo mtu, hata kama uwe na cha kwako ndani, kuna namna tu Mungu atakupa namna ya kupeleka vitu.
ndio.
Kuna yani, kwanza Roho Mtakatifu ni utaratibu. Ametukutanisha watu wawili, akaweka humu uinjilisti na kwangu uinjilisti. Anajua tu kwamba huu uinjilisti wa humu unatakiwa udhihirike kuanzia 2023. Ila huu uinjilisti wa huku nitaanza kuonesha kuanzia 2030. Mbaya ni pale ambapo wote mnakuja mnataka kuonyeshana. Umeshaelewa eh? Lakini kuna ile kwamba wewe una cha kwako ninaelewa na mimi nina cha kwangu unaelewa. Ndio maana katika mimi nafundisha sana mabinti kwamba kwa sababu kesi nyingi ambazo zilizoko kwenye ndoa sasa hivi ni kwa sababu ya makosa aliyofanywa wakati wa usichana. Ushaelewa eh? Katika ule usichana, katika mahusiano yale, ni muhimu sana kama msichana kuweza kumweka wazi yule mtu kwamba bwana, mimi nina wito wa kichungaji, au bwana, mimi nina kampuni yangu ambayo ninafanyaga biashara, na yeye akuweke wazi juu ya maono ulionayo. Maanake ni kwamba as msichana, mtu akukute kwenye field yako, akikukuta kwenye ile field, au hata kama hujaanza, lakini he is aware kwamba una kitu fulani, hata huko mbele hakuna mgongano. Wewe una karama, nina karama, lakini mwisho wa siku Mungu ametuweka kwa kusudi na kusaidiana. Ya kwako inanufaisha mimi na ya kwangu inakunufaisha wewe.
Ila kuna muda unakuta kwamba ile kujiweka wazi kwa mtu inapelekea kumpoteza yule mtu kwa sababu unampenda. Mimi nampenda mtu fulani, nimemwambia kitu hichi na kitu hichi na kitu hichi. Kuna muda anasema sasa kama huyu ana karama hivi na hivi alafu hivyo, kwa nini niendelee naye? Kuna sehemu hatuendani hivyo, inakuwaje?
Okay. Yaani iko hivi, ukishasema karama unamaanisha kitu ambacho amekuwekea Mungu, si ndio? Maanake ni kitu ambacho kimewekwa by purpose. Sasa kama mtu hawezi kuendana na purpose ambayo iliyowekwa kimungu ndani yako, he is not for you.
Kweli.
Sawa. Na kwa nini wanawake wengi wanahimizwa sana, wanawake wanahimizwa kujitunza kuliko wanaume?
Thank you. Iko hivi. Unajua sasa hivi kuna makongamano mengi ya wanawake, wasichana.
Saa nyingine tunakuta unapita sehemu watu wanauliza kwa nini hawaandai makongamano ya wanaume?
Ya wanaume.
No, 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 no. Anayetoa yale maono ni Mungu, sio mtu anaamka asubuhi anafanya kile kitu. Kwa sababu gani? Nitakupa hii point moja kwa ufupi. Umeniuliza kwamba kwa nini mwanamke ndo anahimizwa kujitunza zaidi.
Kuliko mwanaume.
Sasa iko hivi, ukisoma Luka sura ile ya kwanza, wakati malaika alipotumwa na Mungu kwenda mpaka kwa Mariam, alipofika Biblia inasema akaenda kwa bikira aliyeposwa na nani? Na Yusufu. Naelewa eh? Why the Bible identify the thing bikira? Bikira kikawaida ni mtu ambaye virgin, sawa eh? Lakini pia bikira inamaanisha kitu ambacho ni clean, kitu ambacho ni kisafi, kitakatifu, hakijaguswa. Ukienda kwa Rebeka pia, Biblia inasema yule wakati Ibrahim alipomtuma mtumishi wake akamtafutia Isaka mke, Biblia inasema alipofika, alipofika akasema Mungu naomba unionyeshe huyo binti na nini na nini. Ghafla hapo hapo akatokea binti, afu Biblia inaelezea alikuwa mzuri wa uso, lakini pia sasa alikuwa bikira. Cha tatu inasema hata mwanaume hakumjua. Naelewa? Maana yake ni nini? For wanawake wanakuwa wanasisitizwa kuwa na utakatifu sana, kwa sababu ukiangalia Rebeka alikuja kumzaa nani? Yakobo. Yakobo si ndio Israeli? Sisi tunaitwa sasa hivi kina nani? Wana wa Israeli. Sisi ndio kina Israeli, ile familia ya Israeli ndio sisi. Na ndio ukoo ambao Yesu alitokea. Umeshaelewa? Tukija kwa Mariam. Mariam, kwa nini Mungu hakwenda kwa mabinti wengine wote, alienda kwa bikira? Kwa sababu alikuwa na kile kinachozaliwa ni kitakatifu. Kwa hiyo kilikuwa kinatakiwa kipite sehemu takatifu. Kwa hiyo ndio maana hata tunapofundisha tunawaambia mabinti jitunze. Usikubali mtu akakuchezea kwa sababu ya ile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Yaani ili uweze kuzaa vitu vikubwa lazima ukubali kutembea kwenye utakatifu. Au hata kama ulisha mess up, basi funga huo mlango, usiendelee tena na hicho kitu, kwa sababu mwanamke ni mlango wa makusudi ya Mungu duniani. What if Mariamu angekuwa ni mtu wa kurukaruka na wanaume? Leo hii Yesu asingezaliwa kupitia yeye. Sasa hivi ambao wanasali salamu Maria umejaa neema, sasa hivi wangekuwa wanasali labda salamu Ashura, labda salamu I don't know.
Nyingine huko.
You understand? Labda salamu, lakini ni kwa sababu Mariam, yani cha kwanza kilichoonekana bikira, maanake amejitunza, hamjui mwanaume. Unaelewa? Mungu akasema okay, nitapitisha kusudi langu hapa.
Sasa hivi utandawazi unajua umeingia. Umeingia, yani vijana wamevurugwa, mabinti nao wamevurugwa. Tunapomfundisha binti tu peke yake, huoni kama mwanaume hafundishwi, hapewi elimu yoyote, alafu mwanamke anafundishwa. Je, mwanamke sasa anajitunza, alafu mwanaume akawa ni sababu ya mwanamke labda kupata chochote. Yaani unaizungumziaje?
Okay. Mwanzo nilisema hivi, anayetoa maagizo ya kwamba fundisha kuhusu kitu fulani ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda, hata sasa hivi kuna watu unaona makongamano yanafanyika kuhusu wanaume, kuhusu watoto wa kiume. Na even in our churches tukipata nafasi mara nyingi kuongea, tunaongea nao wote. Sema tu yale makongamano makubwa makubwa tunasikia ni wanawake wanawake, lakini hatuwezi kumlazimisha Mungu, kwa sababu hata hao wanaofanya mambo ya wanawake, labda niweza kusema kwa asilimia kubwa ni Mungu anaagiza fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo naamini Mungu mwenyewe anaenda anaona uhitaji, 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 baadaye ata maybe huko mbele yatakuwa makongamano ya wanawake, ya wanaume yatakuwa mengi.
Na changamoto gani ambazo wanakutana nazo wake wachungaji katika ndoa na kwenye huduma?
Okay. Kwanza niseme kwamba changamoto ambazo ni, achana na wake wachungaji, mke kama mke yoyote yule, changamoto anakutana nazo. Kwa hiyo ukishasema mke wa mchungaji ukiongezea, si discourage, lakini imekuwa ni kama kasumba fulani inajulikana kwamba ukishakuwa mke wa mchungaji basi wewe mapito ndo sehemu ya maisha yako. Unaelewa eh? Na hiyo imewafanya watu wengi, mtu anaogopa kuolewa na mchungaji. Utasikia mtu akimwambia baba, mimi ni mchungaji na wito nataka nikuoe. Ah, ni wewe mama mchungaji? Hamna. Nilale njaa mimi kabisa. Nikose pa kulala niwakaribishe.
Alafu tunajuaga mchungaji anakuwaga serious sana, kwa hiyo ni vijana.
Eti nitakuwa mume hata hayuko romantic, wachungaji hawako romantic, sijui nini na nini. No. Vile tu ni yani mtu anakuwa vile kutokana labda na culture zake, yani labda za kutoka labda kijijini kwao, lakini sio kitu cha kibiblia kabisa. Naelewa eh? Lakini naweza nikasema kwamba changamoto ambazo tunazipitia kwenye ndoa ni kila mtu anapitia.
Za kila mwanamke.
Sema kwa sisi ambao labda ni watumishi wa Mungu, sometimes mimi huwa nasema binafsi, Yaani tunapitiaga changamoto kwa ajili ya wengi. Kwa sababu zile changamoto unakuja kujikuta ukitoka una kitu cha kuambia watu. Ndio maana ukali wa changamoto yetu unaonekanaga kwamba ni mkali sana, kwa sababu tumebeba majibu ya watu wengi. Kwa hiyo huwezi kupitia changamoto. Ndio maana maandalizi ya rais sio sawa na maandalizi ya mwenyekiti wa serikali za mtaa. Kwa sababu assignment yao kubwa na tofautiana. Kwa hiyo mke ambaye ni wa kawaida, ni mke tu, a wife, ni mke ambaye ameamua kusubmit kwa mmewe, na mke ambaye ni mama mchungaji, lakini pia ni mtumishi wa Mungu, bado ni mama, bado ni dada, bado ni auntie. Yaani unaweza ukaona kwamba lazima apite kwenye moto fulani.
Sasa mitazamo ya mabinti wengi huwa wanasemaga kwamba, sijui niseme tunasemaje. Tunasema, ngoja kwa sababu nipo kwa niaba ya mabinti. Tunasemaga kwamba mimi nafanya kazi na labda na vitu vyangu navifanya, lakini nikija kupata mwanaume anaweza akanikataza, sitaki, nataka tu utulie nyumbani. Kama wanaume wengi au tuseme sasa hivi kwa sababu ya utandawazi hicho kitu kama kimepungua, lakini wanaume wengi wanataka mwanamke, mimi ndo nitafanya majukumu, mwanamke wewe utatulia ndani, ufanyaje, kila kitu chako kinakuwa kama kinakufa. Unawaambia nini wanawake hao? Kwa sababu wanasema mimi siwezi kuolewa, yani mimi sasa hivi bado nasubiri nifike hata miaka 30 at least, nikiambiwa hata nitulie, natulia.
Okay. Yaani nimesema kitu kimoja mwanzoni, nikasema kwamba ukiwa msichana bado, yani una upeo, yani una nafasi kubwa sana ya kufanya choices kupitia pia Roho Mtakatifu. Lazima na wewe na standards zako. Wewe you are not for everybody. Wewe ni wa standard zako ulizojiwekea. Usipoweka zile standard utaolewa na yeyote. Sasa kwa sababu huwezi kuolewa na yeyote, hata unajua mimi biashara ni kitu ambacho Mungu amenipa, amenipaka mafuta kwa ajili ya hicho kitu. So mtu anapokuja anakukuta kwenye field yako, anakukuta unafanya kile kitu, tayari unakuwa unajua. Hata tuseme ni huduma, labda wewe ni mwimbaji, lazima unapokuwa na mtu umueleze kabisa, bwana, mimi ni mwimbaji, are you ready to support what I do? Je, uko tayari kusupport? Makubaliano lazima yafanyike hapa mwanzoni, ili kule mbele kusiwe na surprise kwamba acha kazi, acha nini. No, no, no. Hapa mwanzo. Sasa wengi tumelegea kwenye mahusiano. Wengi tumelegea hapo kwenye mahusiano. Unaamua tu, kwa mfano, mtu unakuta yupo kwenye mahusiano, mwanaume anampiga. Au ni mahusiano. Akifika kwenye ndoa, si anakuua. Unaelewa? Kwa sasa pale unakuta mtu anasema ngoja tu, hamna shida tu. Kwanza hata hivyo nilikuwa ninakosa. Lakini unakuta yule mtu amelewa yale mapenzi. Lakini nikwambie tu jambo moja kwamba mahusiano yanavunjika, ndoa my dear, it doesn't.
Kiingia umeingia.
Umeingia. Kwa hiyo ukiamua kuchagua ni pasua kichwa yako utaenda nayo, umechagua.
Unaenda nayo.
Lakini usiende kwa sababu eti atabadilika. Hayo ni mapenzi ya Mungu huko mbele na jinsi utakavyo. Kwa hiyo hata namna ambavyo unaamua mtu wa kwenda naye lazima ujue kabisa, unaweka kabisa, unaandika, bwana huyu nimeona na mapungufu ya kwanza, ya pili na ya tatu, je, nitayaweza? Kama utayaweza, mama unabeba, unaondoka nayo. Unaelewa? Lakini kama unaona kabisa mimi hichi kitu sitaweza, fikiria upo kwenye mahusiano, mtu anakucheat. Unamfumania, anakutuka, yani wewe ndio umemfumania na bado anakutukana wewe.
Anakutukana.
Unaelewa? Alafu kwa hiyo wewe inabidi sasa urudi na uanze kumuomba msamaha. Sasa atabadilika, hata hivyo ananihudumia, hata hivyo ni umesikia wewe no? Ananihudumia, ananilipia kodi, ananilipia ada, na nini na nini.
Ananihudumia.
Sasa umeamua kwenda na lile janga lako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukiolewa naye anajua tu kabisa, ashazoea, mke wangu anajua mimi huwa nina cheat, siwezi kuvumilia. Kwa hiyo ujiandae, ukienda kujifungua miezi miwili ukweni, ujiandae kukutana na mke mwenzio.
Okay. Na unaongeleaje wanawake ambao wamejikita sana kwenye huduma na wamesoma majukumu yao kama wanawake, kama wake
Waliojikita kwenye huduma afu wameisahau kama wake?
Ndio.
Mimi naweza nikasema kwamba kila kitu kina nafasi yake. Yaani haitakiwi eti uegemee sana kwenye huduma usahau ndoa, au uegemee sana kwenye ndoa usahau huduma. Mimi naweza nikasema hivi, kama unajikuta kwenye hiyo hali, try to balance. You have to balance kwa sababu madhara makubwa pia ya hicho kitu cha kuegemea sana kwenye huduma, unaweza ukapoteza ndoa hata ulionayo, kwa sababu muda wote huko, mara umeenda kuhubiri huku, mara umefanya hiki, umetoka, umeenda, Hujui mume anaendeleaje, hujui namna kumhudumia mume, yani unasahau kila kitu.
Unasahau majukumu yako
Kwa hiyo huo ni mlango pia. Ni kitu kizuri unafanya, lakini hiyo sasa ni ndio ile nasema mwanamke mpumbavu kuibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
mwenyewe.
Lakini hekima ya Mungu inaweza kutusaidia kuweza kujua kubalance vitu, kwamba hapa nifanye mpaka hapa na hapa nifanye mpaka hapa.
Sawa. Sasa tulikuwa na mama mchungaji hapa, akawa anatuambia vitu tofauti kuhusiana na mahusiano, mahusiano ya ndoa, mahusiano ya biashara, lakini pia amezungumza na sisi mabinti namna ya kufanya. Kama unaona kwenye mahusiano yako mambo yako sawa, kabla hujaingia kwenye ndoa rekebisha. Rekebisha, weka mambo sawa, usije ukalalamika baadaye.
Yes.
Sasa mama mtumishi, kabla hujaondoka, itabidi hapo utupe kwanza kidogo prayer. Ndefu au fupi, sijui utakayoguswa na Mungu.
Okay.
Kwa ajili ya mabinti, lakini pia hata wanawake wengine ambao wanakutana na changamoto zote zinazowakuta. Tuombea.
Okay. Let's pray. Father, in the name of Jesus, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi na wakati kama huu. Ninakushukuru kwa ajili ya kila binti na mwanamke ambaye anaangalia kipindi hiki na anashiriki maombi haya. Ninasema asante kwa ajili ya maisha yake. Mungu, ninachoomba ndani ya moyo wake msaidie kuweza kulitambua kusudi la kuumbwa kwake, msaidie kuweza kuambatana na mwenzi wa maisha yake ambaye ni wa kusudi lako Bwana. Msaidie aweze kuambatana na watu ambao ni wa manufaa kwenye maisha yake. Msaidie aweze kujitambua kwenye kila engo ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Na kama kuna mtu ananisikia ambaye yupo kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, mahusiano ambayo anateseka, toxic relationship, Mungu mpe moyo, mpe ujasiri wa kuweza kuchukua hatua na kuondoka, ya kuweza kuchukua hatua na kufanya maamuzi ikiwa ni mahusiano, na ikiwa Bwana ni ndoa ambayo imekuwa toxic, Bwana Yesu ninaomba msaidie huyo mwanamke, mpe moyo wa kuweza kuyabeba yote hayo, mpe neno lako litakalomvusha kwenye hizo changamoto katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana, weka moyo wa utumishi, kukupenda wewe na kutengeneza mahusiano yako zaidi, mahusiano yao na yako zaidi ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Tunakushukuru Pastor. Karibu tena kwenye kipindi.
Thank you so much.
Mwanamke
Moyo wa familia,
Ni mshauri wa kichwa cha familia.
injini pekee iliyoshikilia na kuvipa nguvu viungo vyote vya mwili,
yaani watoto na jamii yake.
Mwanamke huyu akijengwa katika misingi ya kimungu ni chombo kizuri kufanikisha maendeleo mbalimbali.
kuanzia kwenye malezi
Uchumi,
Elimu.
na maendeleo binafsi.
Allow us to bring you godly women.
allow us to bring you godly women.
Na tumerejea kwenye kipengele kingine sasa, ambacho kipengele hiki tutazungumzia namna wanawake au mabinti, naweza kusema wa sasa hivi wa kidigitali, tumekuwa tuna namna tunachagua watu wa kuwa nao, wenzi wa kuwa nao katika mahusiano. Kila mtu ana mtu wake ambaye anataka, ana aina yake ya mtu ambaye anataka. Kuna wengine wanasema mimi nataka kaka wa aina hii, mwingine anasema mimi nataka kaka handsome, mwingine anasema mimi nataka mkaka mrefu, sijui nini nini. Haya, sisi hapa studio pia tutadiscuss tunataka watu wa aina gani katika maisha yetu au katika mahusiano yetu. Tuanze kwako Lina. Lina, tukisema sasa hapa sasa hivi tunataka mwanaume, yani Lina, wewe unapenda mwanaume wa aina gani? Utatujibuje?
Binafsi mimi cha kwanza kabisa napenda mwanaume mcha Mungu. Mwanaume anayempenda Mungu, anatambua kwamba kuna Mungu duniani.
Ndio.
Maanake kuna watu siku zote kwao sawa, hawana Ijumaa, Jumapili, Jumamosi.
Hawana
Hawasali. Napenda mtu anayesali. Lakini kitu kingine napenda mtu ambaye atakuwa ananisupport katika mipango yangu nilionayo. Labda namwambia nataka kufanya kitu fulani na fulani na fulani, anakusupport.
Kifedha au
Hata kama si kifedha, hata kimawazo.
kimawazo.
Au labda hata anaona kwamba basi nimekosea, labda hilo wazo langu halijakaa vizuri, anatafuta namna ya kunirekebisha kwamba labda hapa labda ungefanya hivi na hivi ingekuwa vizuri. Lakini sio kuniambia wewe sasa nawe umefikiria nini? Maana kuna watu wa hivyo. Unashangaa mwenyewe umedevelop ka idea kako, umekawaza, umetumia hata mwezi mzima unawaza.
Sasa umefanya nini hapa? Anakosoa yani.
Labda unakuja hata siku unamwambia nawaza hiki na hiki na hiki. Sasa ndio nini kuna wewe? Yaani katika biashara zote umeelewa. Napenda mtu ambaye ananisupport. Hata kama sio kifedha, aidha hata kimawazo. Kwamba labda fanya hivi na hivi na hivi. Au hata mtu unayempresentia basi wazo, Yani unapompresentia anaonyesha ile hali kwamba anakusupport. Kuna mwingine unaweza kumpresentia wazo labda hata mnaongea tukaambia nataka kufanya kitu na hiki. Ah, sawa. Yaani hata kukujibu tu yani
At least lakini amejibu kuliko kuna mtu mwingine unaweza ukamwambia. Unajua sisi wanawake tunapenda kusikilizwa. Unaweza ukamwambia mtu alafu akawa yuko busy, yani hajibu chochote, utajisikiaje?
Unajisikia vibaya. Kwa hiyo ndio hicho ambacho pia nilikuwa nakiongea. Angalau mtu muwe mnasapotia, unajiona kuna mtu anakusupport nini na hivyo. Mimi ndio hivyo vigezo vyangu viwili kwa upande wangu mimi.
Ndio kwa upande wako. Kwa yani wewe mwanaume mzima unampenda hapo tu.
Napenda hivyo vigezo viwili.
Unataka mwanaume wa hivyo tu. Yaani ukipata mwanaume wa hivyo yani wewe kila kitu sawa.
Roho yangu inasuzika kabisa.
Haya Rawia, tumemsikia Lina. Lina aina yake ya mwanaume ambaye anampenda. Anapenda mwanaume mcha Mungu na mwanaume ambaye anaweza kumsupport kwenye kile analofanya. Tunakuja kwako. Wewe unapenda mwanaume wa aina gani dada?
Mimi hapa kwanza kabisa sipendi mwanaume mwenye dharau. Nataka mwanaume ambaye yani nikimueleza kitu awe ni mwelewa, na kama nimekosea awe ananielekeza ulichokifanya hivi na hivi sio sawa. Mwanaume mwenye dharau yani mimi kwangu yani simpendi, kwanza namchukia, sitaki kabisa hata kumsikia, simpendi kabisa hivyo. Pia napenda mwanaume ambaye ni mvumilivu, kwa sababu kila mtu ana madhaifu yake. Mimi na madhaifu yangu na yeye ana madhaifu yake.
Kweli. Ndio.
Mimi na madhaifu yangu yanaweza kurekebishika, yarekebishe. Yeye ana kwake, nikitakachomwambia amekosea arekebishike. Lakini sio yule mtu amekosea, ah mimi sijafanya hivyo, kwanza sisifanye hilo kosa, sijui nini. Wanaume hivyo hapo. Sasa mwanaume hivyo unaendelea yaani unamrekebisha, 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 mwisho wa siku na sawa, kazi gani? Bora niachane naye. Mwanaume mcha Mungu nampenda, lakini asiwe mcha Mungu kivile, asikolee sana, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake.
Asikolee.
Mwanaume akiwa mcha Mungu sana, lazima kuna sehemu anaweza kaa anazingua.
Anaweza kawa mcha Mungu lakini hakukatazi wewe kufanya nini. Maana tukisema mwanaume mcha Mungu sana, yani kwenye akili haraka haraka mtu anaweza akapata mcha Mungu ni wale, kwa mfano wa Kristo anavalia suruali huku juu nini, hataki wewe uvae mavazi fulani. Yani kuna mavazi ambayo atakukataza, hataki ujichanganye na watu wa aina fulani, hataki. Sasa tunapoongelea mwanaume mcha Mungu, unaweza ukapata mwanaume mcha Mungu alafu akawa sio wa mambo hayo. Wewe fanya, vaa unapotaka, fanyaje, lakini tu usisahau kuomba, usisahau kufanyaje, usisahau hivyo. Na huyo
Yeah. Mwanaume kama huyo ni sawa, kwa sababu anakuwa ameshika dini lakini hana ile limit sana. Kuna mwanaume ambaye unakutana naye ameshika dini, yani yule mwanaume sasa dini imekolea, yuko limit kila sehemu anakulimit. Mimi sitaki kufanya kitu fulani, watu hawa acha nao. Ndio unaweza ukawa unanishauri kwamba mtu fulani na mtu fulani watu wabaya, ni sawa, naweza nisiwe nao, lakini kuna yule mtu kabisa ni aina marafiki aina fulani achana nao, yani hataki. Kuna yule mwingine hataki hata ujumuike na wenzako kabisa. Hamna mwanaume hivyo, mimi kwangu hapana, sitaki kabisa. Kwanza yani hata hamna, hajui nishauri.
Welina, mwenzio akasema hapa hataki mwanaume yule, nilikuwa namtolea mfano mwanaume yule ambaye atavaa suruali juu, wewe unasemaje? Wanaume hivyo unaelewa?
Hapana, sasa hapo nilikuwa sijaongelea kuhusu style, kuhusu
Style sasa turudi hapo.
mimi napenda tu mtu ambaye anavaa tu yani kikawaida. Kawaida tu yani. Either kama ni t-shirt, suruali, kama anaamua kuvaa shati, suruali avae, lakini hayo mambo sijui ya huku hayo ndio siyataki.
Au mshinda kanisani sana, yani ratiba zake nyingi, ukimpigia uko wapi? Yupo kanisani.
Upande wangu mimi napenda, kwa sababu hata Biblia inasema ni vizuri kukaa nyumbani mwa Bwana. Upande wangu mimi napenda. Tena ambaye ananiambia kwamba anashinda kanisani yani ni church boy, mimi ndo nampenda.
Sasa huoni sasa sikiliza, turudi hapo. Hauoni kama mwanaume ambaye anashinda sana kanisani, yaani muda wake mwingi yupo kanisani, majukumu yake sasa huku anayafanyaje sasa kama mtu yuko kanisani muda wote? Wewe kwako haikuletei madhara yoyote?
Majukumu yake atayafanya tu kama kawaida kwa sababu
Atayafanyaje na muda mwingi yupo kanisani? Yaani muda wote yupo kanisani na ndo unayevutiwa naye. Atawezaje kukutimizia, kukusupport? Unajua tunaposema support ambao umeiongelea, anakusupport kimawazo sawa, lakini hawezi tu kukusupport kimawazo afu akuache. Lazima atakusupport na kifedha kwenye hiyo kitu chako unachotaka kukifanya. Sasa atakusupportije kama muda mwingi atakuwa yupo kanisani?
Unajua swala sio kwamba muda mwingi yupo kanisani au yani swala kwamba sio kwamba muda mwingi kuwepo kanisani ndio inaweza ikapelekea shule kusupport, kwa sababu unaweza kukuta muda mwingi yupo kanisani lakini akaenda katika vitu vyake akafanya niseme 75%, yani akafanya uzalishaji ambao angeweza kufanya ndani ya wiki nzima. Unajua mtu mpaka akaamua kukaa kanisani wiki, anajua kuna yani si mtu hawezi akaamua kukaa kanisani wiki na anajua sijaingiza kitu.
Ni kitu ambacho kiwezekani kwa sababu tunajua maisha ni kipato.
Hivi unajua siku hizi kuna vijana wanaamka kanisani, wanalala kanisani, saa nyingine mchungaji mpaka anaamua kuwasapoti hela nini, na saa nyingine sadaka zikitoka yaani mchungaji anaona huruma mpaka anagawa kwa sababu hawana cha kufanya. Na sasa hivi ajira hamna.
Ila Rachel, ngoja nikwambie, nimsaidie hapo Lina. Kwa sababu kama mwanaume ni mcha Mungu, alafu unakuwa unasema kwamba una doubt kuhusiana na labda majukumu yake ya nyumbani. Unajua ukishapangilia muda wako, lazima majukumu ya nyumbani unayafanya. Unajua kabisa muda fulani nitaenda kanisani.
Kumbuka hapo hajaoa.
Ni sawa hata kama hujaoa, kumbuka kwamba sio kwamba utategemea tu kanisani. Kuna mambo mengine unatakiwa ufanye ya kijamii pia, sio kanisani peke yake. Kwa sababu sidhani kwamba ni kanisani peke yake ndio patakupa wewe kipato. Lakini pia kuna mambo mengine ya kijamii, labda shughuli zako nyingine za nje kabisa tofauti na kanisani, inaweza zikakupa kipato, sio? Je, wewe unapangaje ule muda wako? Muda fulani nitaenda kanisani, umeona? Muda huu nikienda kanisani, muda fulani nikitoka pale kanisani, nitaenda kwenye biashara zangu nyingine. Kwa sababu mimi na uhakika kabisa, sio muda wote tuseme yani kuanzia saa 1 mpaka saa 10 mpaka kesho tena wewe ni upo kanisani. Hamna. Kuna muda wa kupumzika. Huo muda sasa ndio unaotakiwa kutumia wewe kufanya mambo yako ya nyumbani.
Mimi nimesema hivyo kwa sababu gani? Vijana wengi siku hizi hasa wa kiume, yani akishakuwa kanisani ukute tena ndo mpiga drums, mpiga kinanda, yani wale wanahusika husika na makanisa. Mara nyingi sana huwa kwenye kujishughulisha kwenye vikazi kazi hivi. Mwambie ajira hamna, ashamaliza chuo, yupo kanisani anapiga drums, akitoka pale atalipwa shilingi ngapi ile na mchungaji. Kwa mambo ya
Mimi niseme tu kwako, niseme tu Rachel, kweli watu wa hivyo wapo. Mimi mwenyewe nimeshakutana nao. Nimeshakuwa na marafiki kama wa hivyo naelewa.
Marafiki.
Ila mimi yes. Ila mimi ninachokizungumzia, kuna yule mtu ambaye anashinda kanisani lakini huwezi kujua ndani ya hizo siku mbili, yani au ndani ya masaa machache ambayo anakuwa hayupo kanisani. Sawa ndio, yani kuna watu ambao asilimia kubwa maisha yao asilimia kama 75 wanakaa sana kanisani. Lakini huwezi kujua huo muda wa asilimia 30 ambao anakuwa kanisani anafanya kitu gani.
Ukute kashawekeza.
Ukute kuna vitu vyake ambavyo amepangilia, Anapoamua kwamba sijaenda kanisani, kuna mambo anayafanya ambayo hata kama akienda kanisani bado anakuwa hajalose.
Ameseti.
Umeshanipata point yangu.
Hapo nimekuelewa. Mimi sasa au mimi si?
Lazima useme.
Sema unaachaje kwa mfano?
Mimi sasa mimi nipo siko mbali sana na nyinyi. Mimi pia nampenda mtu mcha Mungu. Nampenda mcha Mungu, lakini sitaki awe ndo yule kanisani wiki nzima. Fanya majukumu yako. Ukipata muda wa kanisani, nenda. Ukipata muda wa unajua uko free na kuna ratiba kanisani zinakuhitaji, nenda kanisani. Sawa. Lakini pia napenda kijana ambaye anapenda sana kujitoa. Anapenda kujitoa. Ninaposema kujitoa labda kwenye huduma tofauti tofauti. Napenda. Yaani anajitoa kwa ajili ya Mungu. Napenda. Mimi binafsi ananifurahisha.
Huduma za kanisani.
Za kanisani au hata kwenye jamii napenda mimi binafsi yangu. Ila kwenye swala la muonekano siwezi kusema yoyote. Mungu atakayemleta yoyote tutaishia hapo. Sitaki kusema mengi.
Atakayependa Bwana.
Atakayependa Bwana yoyote tu yule Bwana anajua. Si tunasema
Hivi ngoja. Kifano sasa umeshasema wewe umeshataja interest zako. Unamtaka mtu fulani hivyo hivyo hivyo. Ikatokea sasa huyo mtu ambaye unamtaka wewe haujampata. What happened?
Wewe nitampata.
Au unaweza usimpate.
Bwana achelewi wala hawai, nitampata.
Ngoja nikwambie, katika ndio maana ambayo hivi katika 9 au 10 unaweza kukuta labda yeye katika vipengele ambavyo unamtaka viwili, wewe ndio ukavipenda. Lakini kuna mambo mengi anayakosa. Inakuwaje? Kwa sababu unajua wasichana wengi wana matamanio ya kupata wavulana wa design fulani wanaomtaka wao. Lakini wengi wao unakuta wanaishia kupata mwanaume ambaye ni hajamtaka yeye. Wewe unadhani wale wanajisikiaje?
Hivi hiki ni kimsemo cha Waswahili au ni kimsemo cha kwenye Biblia sijui.
Kipi?
Lakini huwa kinasemaga hivi, Mungu hakupi unachokitaka, anakupa unachostahili.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana mimi ninachokitaka sicho ninachostahili kwa Mungu. Kwa kama Mungu ameniletea yule ambaye ndo ninastahili mimi ni nani jamani?
Lakini kumbuka ana vile vigezo ambavyo unavitaka.
Mungu ataleta huko mbele ya safari. Hamna namna.
Au ndo anasemaga utamrekebisha tabia.
Tutarekebishana. Kuna vitu tu at least kuna vitu tutakuwa tuna yaani kuna baadhi ya vitu tutakuwa tunaelewana. Tukielewana tu hata hivyo vitu vichache. Kuelewana, tukielewana tu inatosha, mambo mengine tutanani huko mbele kwa mbele.
Inatosha.
Haya, sisi ni GODLY WOMEN, tulikuwa tunajadiliana kuhusiana na mahusiano yetu, tunataka mwanaume wa aina gani?
Na nani ambaye anakupendeza, nani ambaye anakufurahisha, unatamani kuwa naye. Tumesha discuss hapa, mmetusikia. Na hayo yalikuwa ni maoni yetu kuhusiana na mada tulikuwa tunazungumza ya mahusiano. Najua na wewe una maoni yako. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kutoa maoni yako. Instagram @EzraTV_, Facebook, TikTok pamoja na YouTube ni Ezra TV. Ulikuwa nami Rachel Msami pamoja na Rauhia Hamisi pamoja na Lina Rambali. Bye.